Vipi nini? Wewe tena nyamaza, wewe ndo mnafiki sana.
Nini shida?
Shida nini? Wewe si ndo umeshadadikia hapa, ulikuwa hujui? Ulikuwa hujui? Tena wewe ndo unajuaga mwanzo mwisho, alafu wewe unakuwaga mnafiki muda mwingine.
Kuna vitu vingine vinakuwaga vya siri vinaendelea nyuma ya pazia.
Wewe tulia, na kama nyuma panzia si ndo tulie. Useti mitambo yako yanakuhusu. Mambo ya Swahilini yanakuhusu wewe.
Haya sawa. Sasa si umeshaambiwa uende kwenu mpaka Juma amekimbia.
Mbichwa kama boneti, ndio maana unachambaga. Sura kazi zindiko. Wewe tulia, nende kwetu ngundwe nini? Ngundwe nini? Ah, wewe vipi? Kumwambia mumeo mimi nimeachanisha imekuwaje?
Sasa pale shoga yangu anategemea mimi pale nitaongea nini ndugu yangu? Pale nilivyobananishwa vile, mimi nitaongea nini?
Kwa mimi ndo mwana mimi kunichamba, sio?
Sio ni kuchamba, yani pale mimi ile unajikosha. Pale nilikuwa najikosha.
Basi ndo ungenichambata kidogo kidogo. Kwa nini sasa uongee kwa sauti?
Sasa nikichamba kidogo Juma satajua kama mimi naye tumekula njama.
Eh? Sasa wewe kwa nini umwambie mumeo mimi mpaka aje nyumbani anijazie watu?
Ah.
Kwa nini umwambie mumeo?
Kwanza swala la kuja kwako mimi sikulijua. Mwanamume yule kaniambia naenda kutembea, kumbe ndo kaja kwako wewe. Mimi angeniambia naenda sijui kwa Mama Vintishi sijui kwa nani, mimi nisingemruhusu.
Umemind?
Kabisa nisingemruhusu. Kweli mimi nakwambia dadangu.
Wewe nyamaza hapo nitakuzibua.
Mimi sio chizi eti nimruhusu tu aje kwako na kati ukiangalia mambo yote kweli nimeyafanya wewe hujui.
Basi ongeeni.
Kama haya, kama swala lile nimekusingizia hapo ndo nimekusingizia kwa shoga yangu.
Lipi?
Kukwambia yule mwanaume wewe umenitongozea, haya mwanaume alonitapeli mimi wewe unamjua?
Simjui hata udevu wake.
Haya lakini wewe umejikanyaga. Kuna sehemu umesema watu garden love, watu tolu. Pale ndo umeharibu.
Mimi tu nimetaka kumtia hasira.
Na wewe sasa kwa nini umekuja kumharibia huyu?
Mumeo mwenyewe hana kidali.
Kwa nini unakuja kumharibia huyu?
Kumharibia nini? Yapo kuja kwangu kunichalula.
Sasa pale yeye alikuharibia bwana.
Mimi nimemfuata mume wake ndo kadakia.
Wewe mbona ule siku umemwaza na huyu?
Angetulia kimya.
Si umeweza kumuuliza yeye kwa nini?
Yeye mwanamume si ndo anasema mke wangu kaniambia umemtoa, umempeleka kwa salama, umemtafutia mabwana. Ah, shoga mimi nimekutafuta mabwana na nimekupeleka sehemu salama. Si nimekupeleka sehemu salama ukaishi.
Ile sehemu mwenzangu salama, yani ile sehemu lili lingefanya bap. Ah, mimi nakwambia kwenye ile nchi 60.
Sasa kwenye kiyoyozi full AC,
Yani muda wote mimi nile, yani
Usingelala kwenye video, ungelala kwenye ile mitandao juu juu na wewe usiwe chizi.
ya sofa sijui ya nini ile, sio ametengeneza sofa eh? Yani jamani, jamani nini?
Wa mabosi wanalala kuzuri ila siku moja tu kwenye kaburi michanga tu.
Ah, hiyo sasa ukisema hivyo hiyo imeumbwa.
Walifikiri. Oya, wao kilala chini wao kwenye misofa ile pale usingizi ule ule.
Hamna.
Alafu sasa nikwambie, wale ambao wanalala kwenye maisha mazuri ndo hawana amani. Sisi maisha yetu ya shida huku Uswahilini ndo tuna amani tele.
Nyinyi ndio hamna amani kila muda ya kuchambana chambana.
Sisi tuna amani ndo maisha yetu. Alafu mtu akituchokoza tunamloga kwa wakati.
Vipi sasa
Mpaka wa Google wajue mganga ukweli yupi. Zaidi wakienda mitandaoni wanakutana na bibi nani anatibu magonjwa yote haya wapi na wapi.
Ndio hivyo hivyo, wanaenda kudanganya, imeisha.
Sisi Uswahilini chapu tu tunabonyeza leli mziki huu hapa. Hawa mpaka wa Google. Na unaweza ukakutana na mtu sio mkweli. Wale ndo hawaishi maisha mazuri, maisha yao ya wasiwasi. Wanajua jambazi muda wote anatuja na bastola, Wanatembelea muda wote matako. Sisi ndugu yangu, kisafari kwa mganga kibodaboda. Ndio upo.
Lakini lengo lilikuwa ni kuvunja ndoa yao.
Mimi nivunje ndoa eti wewe shoga yangu, mimi nilivunja ndoa yako.
Ah, lengo lako kuvunja, mimi nilikuwa nakuona kabisa.
Wewe fala sana wewe.
Wewe sasa ngoja kule kumeshabuma. Sasa nimerudi huku nimedi nitengeneze ndoa unakuja kuharibu, unategemea nini?
Ah, kwa hiyo unapomwambia mumeo
Ningeenda wapi na wewe kunipokea utaki? Ah,
Wewe
aje nchambe.
babwe, ugali mtamu babwe.
huyu
Ah.
Ah.
si alikuomba wewe aje kukaa kwako.
Ili kwani mimi kwangu ustawi wa jamii.
Alinikubalia huyu.
Sasa si umwache basi akae na mume wake.
Umeona sasa? Si umeona mama alivyokuwa kivuruge huyu?
Yatima huyo.
Kwa nini usimwache sasa atulie na mume wake?
Sasa tulie, mimi nimekuja kumwachanisha.
Yaani wewe.
Yeye kampanga mume wake, kamjaza kajazika, titilitili from nowhere, maana anaongea Kiingereza cha kubahatisha. Haya, kamleta mume wake, mimi kamjaza, na mimi ningemjaza Bavintishi. Angekuja. Oya, mimi sio mjane sugu.
Sasa baba Vintishi ungemjaza ndombolo, mimi nimekufanyia nini wewe?
Ningemjaza.
Nimekufanyia kitu gani?
Wewe kwa nini mwambie Juma aje kwangu anchambe anjazie watu? Kwani walifikiria ndio mwenye mume peke yako?
Lakini
Yeye ningemwambia Bavintishi.
Nasikia mliokuwa mnamloga sasa hivi anakula tu maisha Ulaya huko, nyinyi ndio mnateseka.
Ale maisha wapi huko anateseka babu? Ale maisha wapi? Picha linaanza kumbe na yeye kabeba mume wa mtu. Yule nyota yake wa mume wa watu. Ana nyota peke yake. Kujinadi kote sasa ambacho wewe ukijui. Unasema sijui kaenda Ulaya na mume wake kampumzisha, mume wake yupo. Kumbe picha linaanza na picha linamalizika, yule pale tu aliletwa, mke wake kaenda kujifungua huko.
We.
Una habari?
Kwa hiyo kachukuliwa kama mfanyakazi.
Hujaniambia kabla.
Ai, wewe tulia nikupe.
Kachukuliwa kama house girl.
Tamu.
Tulia nikupe, mimi ndo mama wa mtaa ambaye ninajua vurugu mechi.
Hebu nipe kwanza vielelezo ilikuwaje? Huyo kisalanta wa mtaa.
Wewe asiyojua vibaya.
Hujui vibaya.
Kudadadeki bibi yako.
Haya unajua.
Sikia nikwambie, wewe picha linaanza. Hivi wewe kwanza kwa mtazamo wako tu. Hivi yule mtoto anaweza kukaa na mjumba kama ule wenye
Asubutu.
Unajua hata kuoga ajui yule salanta.
Jamani, kusoma hujui picha uone. Hajui kuvaa maskini ya Mungu.
Ajui kiukweli.
Magodoro tu.
Kipo tu macho unaambiwa kama kabanwa na mlango.
Ndio maana Khadija alitaka apindue ndoa.
Balu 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 balu. Ah.
Shogangu kwanza ungepindua ndoo ungekula sala, bora tu mambo ya vobuma.
Kwa nini?
Ungekula sala yule baba kumbe ana mke wake wa ndoa. Sio umeelewa?
Ah.
Bwana. Alafu sasa ninavyosikia baba mwenyewe yule kama kaekwa tu kibenteni mwenye mali mwanamke.
Mama we, hey!
Tena.
Mimi naishiwa mbinu.
Hiyo kali ya mwaka.
Naishiwa mbinu katika kuchunguza.
We kweli mtaalamu.
Sasa tunakubali tia uzito. Hivi sichukue nyota yangu.
Jamani.
Sikia sasa mkwambie.
Ha, unasemaje?
Wewe si mwanga, kwani mimi sikujui? Sina kana kwa tahadhari.
Aha, kumbe unanichokoza, unataka tugombane, si ndio? Tulikuwa tunaenda vizuri, unataka tugombane, si ndio?
Tugombane fresh tu wewe tugombane.
Sasa sikiliza wewe. Yaani sasa hivi mimi nimejipanga.
Ukunisikiliza nini?
Uniwezi kwa lolote, sijui umenielewa?
Kama umejipanga mimi nimejenga.
Wewe chukulia masiara, nitakufanyia hey.
Maskala. Wewe huwezi kunifanyia nyewe watoto wadogo tu. Mkubwa tishiwi nyau.
Wewe baba vitisha hawa sasa wamekuwa hatari, nimekutana nao.
Mavitishi?
Hatari wapi? Huyo kwa mganga wao ndio mganga ndio.
Nimekutana nao mitaa.
Eti mganga ndio. Pole yako. Pole yako, ishia kuota ndoto za mchana hivyo hivyo.
Halo. Mganga anataka uba. Mganga anataka uba. Ndio mambo yafanikiwe.
Uba, uba. Hey.
Oi, kama utapenzi kwa mganga wako fresh. Alafu mimi siogopi.
Aha. Sikiliza, afu mimi sio mtu kwa mganga unaponifikiria. Mimi mwenyewe tosha, mimi ni mtoto wa mizimu.
Ati mizimu ipo hapa.
Mimi mwenyewe unapo Ah, sasa nitakachokufanyia utakuja kujuta.
Mizimu ishaishaga. Oya.
Utasema mizimu ipo au haipo.
Kwenda kule. Mkubwa atishiwi nyau.
Wewe.
Mzimu. Mnaje nani oh, Khadija kazaliwa kashushwa na mizimu.
Asante.
Mizimu ishaombewaga mikanisani imerudi kwa huko msituni. Wewe mbona hujarudi msituni? Upo hapa.
Sio
Msiwa na
Khadija inaonekana kweli ni
mzimu ambao
nini
hatari.
uliombeona unaujua wewe.
Hatari ana nini huyu maisha yake ngenye nani?
Muache, yani wewe mama Vintishi, mimi nitakukomesha mimi.
Maisha ngeshekisheki. Huwezi kunkomesha wewe.
Kwa mtaka muonyesha advertise mwenyewe.
Huyu dada huyu. Huyu ngoma yako oya, mimi na
Hapo pima uchawi wako kwangu. Kudadeki. Na mimi nataka nione nguvu.
usinitume, nitajituma mwenyewe. Mimi siwezi nikakufanyia mausausa hapa mbele ya kamera.
Una maajabu eh.
Ila ibianze sisi nitakuja kumtafuta huyu.
Una maajabu 001.
Utamtafuta huyu.
Wewe.
Nitakachokufanyia wewe utamtafuta huyu.
Wewe Khadija sasa mtaka kusema kweli umesharudi upo kamili. Mimi nataka nione kweli.
Mimi nimelinyuu.
Naona mnaongea tu maneno lakini watu wanadunda.
Nitakuonesha mfano, atakutafuta wa kwanza. Mimi naona kama nitaanza na huyu.
Sasa wewe amekukosea nini na mnapiga stories za salama sasa?
Maana simuona hapa kashfa zake. Eti oh uniwezi, oh mizimu imefungiwa kanisani. Wewe atakuita, director atakuita huyu.
001. Mama yake sasa linajikuna upalanta tu linagalauka.
Umemwona dharau zake huyu?
Linagalauka kwenye mkeka kaa chatu. Pumbavu zenu.
Si ana magodoro hiyo.
Jeuri.
Magodoro wapi?
Ya kulalia.
Oh, ana mkeka muda wote likuli unalikuta hivi tu upalanta umetoromi.
Kweli ah.
Kuuza nyumba kugumu.
Nasikia upalanda unasifika sehemu mbaya mpaka shingoni.
Pambe tu.
Nyani haoni kundule. Nyani haoni kundule.
Sio palanta huu, losheni sina.
Ah, no.
Losheni sina. Kwani palanta sungenkuta muda wote hivi?
Oi.
Okay, lakini sasa kwa nini wewe lengo lako la kuharibu ndoa ya huyu nataka kufanyia nini?
Ungenkuta hivi? Mimi niharibu ngundwe nini?
Si leo pale ulikuwa unaenda kuvuruga pale unapanda kwa Juma.
Nigundwe nini? Kuvuruga mume wake alivyokuja kwangu. Mimi mjane sugu. Na mimi sina mume wangu.
Yeye hakuja kuharibu ndoa kumbuka.
Hivyo wewe baba wewe mzima kwa wewe.
Ngoja nataka nimuulize, alivyokuja Juma alikukuta wewe na mume wako?
Wewe leo ni trust.
Salikuta peke yako?
Chizi kweli wewe mume wangu hapo kwa ndani kasikiliza maongezi yote. Wewe ulitaka tukute yote permanent.
Kwa nini usimuite Khadija pembeni mwonge?
Yali nitapembeni tuongee.
Na wewe Khadija kwa nini kuna msingizia mwenzio pale eti sijui amefanya nini amefanya nini?
Eti huyo danga alompa miela tumeshirikiana mimi nimegea sasa kibosi. Ningenunua hata pikipiki Toyota.
Hapa sasa nilikuwa najenga ile ndoa. Unajua mtu wenyewe.
Ngoja. Kwa hiyo kiukweli kabisa yeye mwanaume hajakutafutia huyu.
Kwa ndoa gani babu?
Ah, hajanitafutia huyo. Yaani pale nilikuwa najenga ile ndoa.
Umalaya wake umemponza.
Si unajua nimeteseka sana, nimehaswa sana huku na kule. Alafu kule nilipoenda nimeonyeshwa vitu vizuri kuhusu Juma.
Wapi?
Umenielewa? Uko?
Kwa hao wataalamu wenu.
Sio wataalamu kwenye mizimu.
Babu mzimu unaonekana.
Tumeonyesha kuna lipembe fulani hivi. Kuna lipembe lipo hivyo. Wewe hebu nisikilize kwanza.
Babu mzimu hauonekani.
Lo, una haya.
Mzimu hauonekani. Usimdanganye huyu mwandishi.
Una haya. Eti mzimu uonekane.
Kila siku anakesha kanisani unamdanganya.
Hakuna mababu kule.
Mababu.
Hakuna mababu na mabibi wa kizamani kule.
Oya. Mizimu yote imeshatokomea milimani kwa hamna mizimu, kuna waganga tu.
Sema tu nimeenda kwa mganga.
Wewe dawa yako inachemka.
Oya, mimi naitaka ninywe.
Nitakukomesha.
Tena ilete ya moto.
Utamuita. Director, subiri
Nimuite ili wewe.
Kwamba kweli Khadija kuna kitu utafanya.
kuitwa na huyu. Namfanyia. Kwa jeuri zake mimi namfanyia huyu.
Anifanyie nini? Anifanyie nini? Anajipya chini ya jua.
Asante.
Anajipya.
Tumalizie kuhusu hiyo issue ya Salama. Sasa Salama huko alikwenda ameenda kufanya nini? Kwa house girl au kufanya kama ndio hivyo.
Sikia sikia sasa nikupe utamu jinsi picha ilivyokuwa. Achana na huyu mchai mdogo mdogo ajielewi. Maana Eloga anaongea.
Sawa sawa, wewe mchawi mkubwa, unajielewa.
Eti nimetoka kwenye mzimu, mzimu unaonekana.
Sawa.
Mzimu ulikuwa Kolelo na sasa hivi watu wameharibu haribu, ukienda hakuna mzimu, upo kwetu Kolelo. Huyu mzimu anaujua huyu.
Mavi. Eti kwenda ngolo.
Huyu mzimu anaujua. Nikupeleke Kolelo, mizimu yenu ya mchongo. Oya sikia.
Allah.
Yule Salama, yule baba alikuwa na mke wake. Sijui umeelewa? Mke wake kapelekwa kwa wazazi wake huko kwenda kujifungulia.
Ndio.
Maana uzazi wa kwanza, yani kwenda kujitazamia.
Ndio.
Umeona? Na si unajua mwanamke akienda kwao kwanza mpaka haja apate mtoto, mpaka alele kidogo hata afikishe miezi mitatu minani.
Muda mrefu hata miezi jumla kama hata miezi 4 5 inapita.
Yule kama kawaida yake kakutwa bana tia huruma. Yule mzoga mtoko chukuliwa ba.
Ndio.
Kukutana huruma nini vinavyo kaka akaambia wewe tampelekee yule. Mara kidogo wewe vina hivi. Wakawasiliana pale, huyu kaka naomba kazi, akamwambia mimi kazi sina. Wakaongea kuna huku kakatu akaona kipindi mke wangu anajisubiria kwa simi kiburudisho hichi.
Ndio.
Hey, sasa kakatu akaona jamani Mungu kanichushia nayo.
Akamweka ndani.
Kiburudisho cha free bot.
Sasa kaona mkewe anarudi saizi au nini?
Tulia sasa. Wewe unabwata. Unajua naombea kwanza tulia.
Okay.
Tulia mtu akupasulie.
Sasa unauchelewesha.
Umbea unaupe una tulia bwana.
Mnataka kuchelewesha una kifua. Utasikia una kifua.
Sasa kifua una kutoka na mtu umbea ndo kwanza upolobo unakuwa na midadi.
Haya twende, ha?
Picha hata sterling hujamjua.
Haya sawa eh?
Upo we kifua una. Alafu sasa hivi alipoperushwa Salama ni mbali. Kumuona ngumu. Kwa hiyo huwezi kumtrendishia. Maana wewe si mbea.
We. Mimi nitaka nimtafute. Najua unaniambia alipo.
Asa yuko hapa. Mimi mwenyewe njia ya kumjua alipo sio, nilikapeperushwa huko. Alafu kakutana na yule sasa nikupe utamu. Yule dada alivyojifungua kule, kikili kikili akarudi yule dada akafumaniwa.
We.
We we una kazi hapo hapo. We, what is this we? Tulia upeo ombea. Kazi yako tu kutoa we. Una unachokijua wewe. Huu mtaa wetu tuachie sisi wenyewe wazao wa mtaa. Mambo yanabadilika vesa vesa. So mama Vintishi ana roho ngumu.
Inaitoka vice versa.
Vesa vesa.
Oya, watangazaji wamenijua.
Umbea nautaka ila kuongea zile kauli nazishinda.
Watu hapo hapo. Tulia. Wewe kazi yako che mloge mtoto watu, ila kesho kuna moto na kusubiri. Tulia nimpe kashida ndugu yangu.
Sasa wewe utapona. Wewe unanipeleka kwa mganga kwenda kuharibu ndoa za watu utapona.
Nimekupeleka kwa mganga, nimekuletea dawa. Mbona unatafuta kiki mjini?
Sasa hizo dawa umezitengeneza wewe, si umeenda kwa mganga?
Oya, usitafute kusafiria nyota yangu babu, mjini nyota.
Nitakukomesha.
We nyota una, ukienda kudanga la supu una.
Nitakukomesha, nitakukomesha wewe.
Tulia. Sijui umenielewa?
Watu hawapewi hata nauli.
Huwezi kumkomesha wewe mtoto mdogo kashindwa mama yako.
Nasikia mpewi hata nauli bana, au mnapewa buku tu.
Mama yako Mjini nyota, wewe nyota huna, ukienda kudanga la supu una choge yangu.
Sawa.
Nyota yako imefifia. Kaoge maji ya mchele au chumvi ya mawe.
Sura kama Mama Dele.
Sura ka jirani yake Mama Dele milasta ka marehemu katoka mzimuni. Bora yule akisema katoka mzimuni tutamuelewa.
Endelea.
Sikia nikwambie. Yule kikili kikili unaambiwa mke wake kafika kufika akafumaniwa dada yule. Kufumaniwa unaambiwa pigwa kakimbia. Haijulikani wapi alipoenda.
Mbona aliaga kwamba naondoka kabla na tangu ameaga hajapatikana.
Kajinadi wewe, ile fumanizi kapigwa fumanizi siku hizi mbili ndio kidogo unakutana naye upo. Yaani muda wakati unakutana naye yule kashatimuliwa. Kuna rafiki yake alimuhifadhi mtaa huu, umeona utamu. Kwa hivyo naona naye akajikosha, mume wangu ananipeleka Ulaya, hata na mimi aliniambia hivyo katika kujinadi.
We.
Oya, kumbe lilivunda. La kuvunda nini halina ubani.
Alina ubani, linamkuta jambo. Hey, kwa mada hiyo shoga yangu lazima na mimi nicheke. Japo ulinikera dakika hizi zilizopita.
Shoga piga huku. Piga huku, piga huku babu.
Hey, halo.
Atupeane viganja uchukue nyota yangu.
Kumbe ndo hivyo.
Umeona?
We mama wewe.
Kwa mama wewe nini? Mama wewe nini? Nikupe hivi. We! Shindwa na ulegee.
Chukua nywele.
Ana uwezo huo. Hey, hawa wachawi. Una baba wewe hujang'oa. Alafu ng'oa ng'oa.
Sijang'oa.
Ng'oa kabisa.
Ah, sitaki ung'oe, unajua unaniambia kabisa ning'oe.
Ng'oa. Ng'oa.
Yaani mimi nimeshang'oa kinguvu.
Alafu najiamini.
Hapo za kinguvu ndo zinaleta ukizifanya dawa zinajibu haraka.
Ujiamini. Fresh.
Sasa ndo tutakukomesha.
Ai, mfanyaji dawa anafanya hadharani. Eti wewe baba, tena mimi nakupa siri moja ambayo hujui. So unafika sehemu tu mtu anakupa mkono haraka. Hamna. Kama rais.
Mbona mimi amenipa mkono?
Kama maisha ya zamani rais wetu alotangulia ile.
Tena za hapa kati ndo hazitaki.
Ndu wale walikuwa na kauli mbili ya kutenga corona na ya kutenga mambo ya Kiswahili. Ila nyinyi watoto wadogo mlikuwa mjui.
Ah, maventisha na sauti bwana.
Unajua vina ndombolo kibao.
Nyinyi watoto mdogo hamjui, lakini sisi tulianza kuliona jua, sisi tunaelewa. Sijui umeelewa? Hivi wewe corona mpeane hivi kwa maana. Sijui umeelewa? Basi tungepeana hivi mbichi wa tii.
Bwana, watazamaji wangu wapendake kudanganywa, bora tu nizime kamera.
Ndanganya nini? Tulia, tulia.
Mimi bora nizime kamera kama
Oya watazamaji, mimi mnanikubali. Mtu yote unaenda sehemu mtu mjui usimpe mkono kwa hivi. Yaani unapompa ndugu nyota zako kabeba, mpe hivi tu.
we.
Hamna kupeana mikono.
Sasa usifikiri kama watu wana imani kama yako wewe. Peanani mikono, anawapotosha huyu mama.
Mwanga huyu.
Kaisha nani sasa jamani, hebu nyinyi mtatafsiri, narudia tena. Mimi na huyu mwanga nani? Mimi sijawahi kwenda kuvunja chumbani kwa mtu, sijui mlangoni kuvunja sijui kitu gani kitu gani. Mtaongea. Mimi sasa kuongea comment zangu ndizo zitaongea.
Mimi embu.
Huyu mama
Huyu sio mwanga.
Mimi sio mwanga. Mimi napenda kwa waganga.
Huyu kwenda kwa waganga.
mchawi.
Hii huyu
Anaenda tu kwa waganga.
Mchawi.
anajielewa huyu.
Anaenda tu kwa waganga, huyu amloge mtu.
Huyu anaelewa. Mimi namloga
Akiloga
Amloge mtu
mtu.
ni msumbufu.
mbona alijaribu kumuotesha mwenzie mapembe salamu.
Si alikuwa msumbufu. Yeye pale alikuwa anapigwa tukio, kule sio kulogwa.
Sikaingia kwenye anga zangu.
Wewe tukio la nini?
Kulogwa ni mtu anakwaza tu kama nyinyi
La kawaida.
Huyu haelewi.
mlivyofanyaga mara kutoa kafara za watu sijui nini.
Wewe unamtetea nini?
Kuweka watu mizukule, wafanya watu machizi.
Siku utageuzwa kuku ndo utakuja hapa kwa na kuchinja.
Nakuwa nimemchokoza.
Sichanganye mimi. Yaani ukigeuka kuku hapa mbele yangu, mimi dada wako ni
Ujue bwana,
Na nyama yangu inakuwa sumu, unakufa na wewe.
ujue sikia nikwambie.
potelea mbali. Ni mradi nishakutafuna.
Alafu ujue wabongo wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Ujue wengi nasema Mavintishi mchawi. Yaani watu wanashindwa kuelewa kati ya mchawi na anaenda kwa mganga. Anaenda kwa mganga anapewa dawa na vile anavyochokozwa.
Pia ni mchawi huyo.
Hapana. Mimi from nowhere sasa hivi nimetulia, siwezi kwenda kwa babu eti babu nipe dawa nimloge mwandishi wa habari, si ndio? Wapi? Siwezi kufanya hivyo.
Kumbe wewe ndio mtoto mzuri.
Lakini kila mtu anaingia kwenye anga zangu, mimi namdondoshia kipigo.
Ndio.
Lakini hawa wachawi hawana sababu za msingi. Wanachojisikia tu kwamba kuloga maisha nini yaende. Kwa uwezi ukafananisha Mama Vintishi na Mama Khadija. Na ndio maana tuivane, tukikutana tunamshana popo. Maana mimi naenda kwa babu anitibie, yeye analoga.
Haya sawa, umeongea mengi. Huwezi kuomba msamaha kidogo kwa Khadija hapa?
Oya, sio kweli.
Omba msamaha.
Muache.
Nigundue nini? Nimwombe nini? Hivyo hapo sema ataniloga, ana uwezo wa kuniloga huyu mbwa.
Omba msamaha.
Ukiniloga wewe, utaniite mbwa, utanikuta nimekaa kule.
Wewe.
Je, wewe.
Khadija ukweli umeshapata nguvu. Tusije tukaongea kama utani hapa nashangaa.
Mimi tayari.
Hiyo nguvu sasa sikia, mimi nataka kwanza kama yeye bingwa kuloga na kama wamepata nguvu, nataka nifanye sharti moja ili niwakubali.
Kila kitu kiko sawa.
Mamake sikauziwa nyumba na kile kitoto kiosamu. Wakiloga kile kitoto kilipo kirudishe hela.
Unakimbia uchawi wetu eh? Tunakuloga wewe.
Hebu ndio maana nakwambiaje, wachawi akili hawana.
Tunaanza na wewe. Osama akikuona atatetemeka.
Wachawi akili hawana. Wanaloga mtu ambaye
Kwa nini msiloge mtu arudishe nyumba yenu?
Wewe nataka kumuloga kwanza mwenye dharau.
arudishe nyumba. Ah, machizi, ndio maana nakwambia mchawi maendeleo hana.
Itakuwa fundisho kwa mama Osamu kwa Osamu.
Lakini mbona kama mnakwepa kulogwa?
Oya. Mimi waniloge.
Kwa nini anakwepa?
Mtu analoga ongee ajinadi.
Anaogopa.
Oya, mimi naogope.
Roho yako kama
Oya, weka vizuri, mwandishi weka.
inaenda ti.
Hata mapigo ya moyo yaende baridi.
Achana naye. Umeona mapigo yanakwenda ovyo ovyo.
We kaka mbea kumbe.
Anataka.
Mavintishi moyo wako unadunda.
Jamani.
Nidunde mimi kulogwa?
Lo inavyoenda mbio.
Nimelogwa mangapi? Ah, we kaka we kumbe wewe.
Kulogwa imo.
Sura nzito kazi ndiko.
Mimi
Wewe huyo.
fresh. Tutakutana Khadija, ukipata uchawi wa kumloga na mimi mwenyewe nishirikishe.
Wala usijaenda kukaribisha uje kumshuhudia.
Na wa kwanza wewe testi inaanza. Kutokana mimi wanashindwa.
Watakushindwa wewe?
Wanashindwa.
Khadija kweli mtamshinda?
Mimi huyu ni mshindo.
Ana uwezo, washaloga ngapi wamechemka?
Haya, tutaona.
Mzimu wao mzimu wa mchongo.
Kuna mizimu mingine mikali.
Mzimu gani mikali?
Ya Kolelo.
Kama hiyo ya Kolelo sio mikali.
Aya, wakolalo pambe.
Kina Mwanambago ndo wakali.
Ati Mwanambago, Mwanambago wote imetoka wapi?
Kuna mizimu mpaka Mwanambago.
Wewe hujaishuhudia?
Wewe tulia.
Muulize mwenyewe hajajishuhudia.
Mwanambago imetoka wapi kama sio Kolelo?
Ah, wewe.
Ina maana hao mzimu wao mdogo, mzimu wangu mimi ndio mkubwa.
Achana na mimi bwana.
Uliza mtoto anajua asili ya Kiluguru.
Nenda bwana, tushamaliza maongezi, nataka nikampikie mume wangu Shai mie.
Uliza mtoto anajua Asili ya Kolelo. Huyu anajua asili ya Kolelo usianalopoka.
Haya, kaoge kama mume wangu alivyosema.
Huo mwana mbago katoka kwenye mlima wa Kolelo. Yaani kama kitu mwanambago mwanafunzi.
We ndugu mtangazaji, huyu bwana mwambie aende. Akawa kama maana sasa asubuhi akafanya usafi, aoge, atakate.
Kwetu nimeaga kwetu.
Mimi naingia ndani, naenda kumwandalia Juma wangu. Juma, I love you mwali.
Mwandalie vipi? Unaenda kutandika shuka?
Umwandalie nini?
Naenda kumwandalia maandalizi ya kiutu uzima.
Anaenda kumtandikia shuka.
Unashuka?
Haya, naweka na
Anashuka.
Au ndio unaenda
Anashuka.
na wewe nenda ili hapa karibishe
kutandika kitenge?
Kitenge kwenye mkeka.
zidilia. Kwa heri.
Oya upepo Tanzania joto kali.
Ah, babu we. Sikiliza nikwambia hapa kwangu akili bwana nikuwasha naona nipiga kelele.
Naenda kule liona limekoma sura mtoto mdogo.
Umeomboka?
Lako, sura lako umeliona.
Nimeumbuka wapi?
Ah, wewe mama bwana unasikia.
Hilo. Macho madogo.
Nimeumbuka wapi? Ah, macho madogo ya mapozi. Bwanangu anapenda nkikaa nasinzia.
Mapozi gani macho kama kidonda ndugu?
Macho nkikaa unaambia nkikaa hivi unaambia pozi nasinzia.
Macho kama kidonda ndugu.
Jicho lako zuri kama la mchena.
Jicho kinamsifia wewe, ule msifia kaja hapa sijui kama anakuona. Muulize rangi gani?
Mimi simuone. Uliza nyeupe na nyeusi. Simuone hapa.
Mama ndio ujue kusoma.
Sasa mbona umenifinya?
Ndio nimekufinya.
Ah, oya oya. Aya.
Nitakuloga.
Nimekufinya ndio. Jaribu kuniloga na litakukuta jambo mtaa huu. Unajizima data litakukuta jambo.
Hivi kweli hivi wanaweza kupata kuloga, naweza kuloga kweli?
Wana nini wale washaishiwa. Na hata kama wa mzimu sijui mganga wameenda mganga wa mchongo. Wana nini? Wana maajabu.
Twende nyumbani.